Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili popote wa pale ulipo, kwa majira haya ikiwa ni saa 4:05 kama ilivyo kawaida kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 kamili tunakuwa tunamtafuta mshindi ambaye panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoka na zawadi ambayo mwezi huu wa 12 itakuwa ni zawadi ya laptop. Mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kumbuka ya kwamba leo hii ni wiki ya 4 tangu tuanze kumtafuta mshindi ambaye ataondoka na zawadi ya laptop. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wiki ijayo Jumatano ndo itakuwa Jumatano ya mwisho ya mwezi huu wa 12. Maana baada ya hapo hakuna Jumatano nyingine isipokuwa Jumatano ya tarehe 2 ya mwezi wa Januari, mwezi wa kwanza 2019. Kwa hiyo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah, mimi na wewe uliyeshiriki na yeye ambaye hujashiriki, tuombe uzima Jumatano ijayo ya tarehe sijui mpaka hivi sasa, lakini Jumatano ijayo insha Allah mimi na wewe tutakutana katika studio hizi za Africa TV Swahili tukiwa tunataka kujua, je, ni nani ambaye ataondoka na zawadi ya laptop panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii Jumatano ya leo ya tarehe 19 bado tunawasaka washindi ambao panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataingia katika mtanange wa kuwania zawadi aina ya laptop. Na mpaka hivi sasa tayari nina watu 14 ama 14 tayari ambao wameingia katika mtanange wa kuwania hiyo maalum kabisa funga mwaka ya mwaka 2019. Kumbuka kipindi cha mashindano zawadi yake kuu huwa ni laptop aina ya Tab 3, huwa ni simu aina ya Tab 3. Lakini mwezi huu wa 12 ambapo ni funga mwaka, tukiwa tunajiandaa kuelekea 2019, tuone je, Alwadud ikisimamiwa vyema kabisa na mwenyekiti wake Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami wataweza kutuletea utofauti wa kutuongezea zawadi. Lakini sina hakika kama hatutowapa moyo wa kuweza kuziongeza simu katika kipindi hiki mpaka kufikia washindi alal aqali 50 ambao wataingia katika mtanange wa kuwania zawadi ya laptop. Sidhani kama watapata hamu ya kuweza kuongeza zawadi mwakani. Lakini kupitia nambari hiyo ambayo unaiona katika runinga yako hapo, ndio nambari ambayo unatakiwa uitumie ili tuone kwamba tunawapa moyo wadhamini wa kipindi hiki Alwadud, kisimamiwa vyema kabisa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Kupitia nambari ambayo unaiona katika runinga yako hapo, ndio nifungue ukurasa huu ili kukuruhusu wewe mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili uweze kupiga moja kwa moja na niweze kuuliza maswali mawili. Mtazamaji, huenda sauti leo hii unaisikia kabisa haiko sawa, lakini alhamdulillah maadam niko hapa basi jua kwamba kama kawaida ninachokifanyaga hapa ndio kile kile. Lakini tu ni kuombe radhi ya kwamba maswali ya leo hayatokuwa yanaonekana kwenye TV. Wallahi mhusika mkuu wa kutengeneza maswali hayo kabananika, kwa maana ya kubananika, huenda nikamia mwenyewe ambapo kama unavyoona hata sijapata nafasi ya kwenda saluni yani hata sijachonga wala nini yani. Kwa hiyo tusameheane tu wakati mwingine watazamaji wa Africa TV Swahili. Lakini kupitia nambari ambayo unaiona katika runinga yako hapo, anza na alama kujumlisha. Anza na alama kujumlisha 24 91 83 52 37 93. Anza na alama ya kujumlisha na ukumbuke hizi nambari tatu za mwanzo ndio namba ya kodi ya nchi ya Sudani. Kwa hiyo unapopiga simu moja kwa moja anza na alama ya kujumlisha 24 24 91 83 52 37 93. Anza na alama ya kujumlisha 24 91 33 83 52 37 93. Anza na alama ya kujumlisha 24 91 83 52 37 93. Anza na alama ya kujumlisha 24 9 1 3. Usimtafute mchawi mzee wa khidma, ni wewe mwenyewe tu. Rudia tena, kumradhi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Anza na alama ya kujumlisha 24 91 83 52 37 93. Hiyo ndio nambari ambayo unatakiwa Uiandike katika simu yako hapo na uweze kupiga moja kwa moja katika studio za Africa TV Swahili na kisha mimi niweze kuipokea. Lakini kumbuka kabisa ukipiga utaweza kuulizwa wewe ni nani na unapiga simu kutoka wapi ili uweze kuunganishwa na kuongea nami moja kwa moja. Na baadaye panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuwashuhudia washindi wa wiki tatu zilizopita, ambapo mpaka leo hii tuna washindi 14. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio mpaka hivi sasa tuna hakika wameingia katika mtanange wa kuwania si zawadi ya laptop. Katika line, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Farid.
Naam, naam.
Swali lako la kwanza Ustaz Farid.
Naam, naam.
Sahaba wa kwanza kusoma Qur'an kwa wazi, yani jaharia, katika mji wa Makka ni nani?
Sahaba ya kwanza Ibn Mas'ud.
Kusoma Qur'an. Naam?
Abdallah bin Ibn Mas'ud.
Abdullah ibn
Mas'ud.
Ustaz Farid, mashallah uko sawa bwana. Swali lako la pili.
Naam.
Je, inaswihi kutawadha kwa maji ambayo amedumbukiza mwanamke mwenye hedhi mikono yake ndani yake? No.
Inajuzwa.
Eh?
Inajuzwa, haina shida hiyo maji.
Sheikh Ustaz Farid, unatoa fatwa hivi hivi, una uhakika?
Hiyo haiharibu maji ile. Naam.
Ustaz Farid, umelisikia swali vizuri lakini
Naam. Naam.
je, inaswihi kutawadha kwa maji ambayo mwanamke mwenye hedhi ametia mikono yake?
Naam, nimesikia hiyo.
Inaswihi
Na inasihi
kabisa?
kabisa, naam.
Fatwa hiyo Ustaz Farid.
Naam.
Una uhakika?
Mimi na uhakika hiyo nafikiri ni sawa hiyo. Haina shida ya maji hayo.
Hongera sana kwa kuweza jishindia maswali yako yote mawili.
Naam.
Tuombee dua siku moja tukutane nchini Uganda hapo.
Inshallah, inshallah.
Amin. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, Ustaz Farid huyo kutoka nchini Uganda, mara nyingi sana anakuwaga ananifungulia ukurasa huu, kisha yeye ndo anawapa mlango wa watu wengine ambao wanakuwaga wamelala kuwa kumbe Ibrahim Musa ukipenda mwite mzee utumishi yuko hewani na Ustaz Faridi kapiga simu na kaongea, na mimi ngoja nipige. Wewe unanitizama hivi sasa unasubiria nini? Zawadi ya laptop inakusubiri panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumatano ijayo muda kama huu ndio kitaeleweka, tutajua ni nani ambaye ataondoka na laptop hiyo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Kenya, nchini Kenya wiki iliyopita sikuona kabisa simu hata moja kutoka nchini Kenya. Sijui kwa nini. Sasa nikwambieni ya kwamba sijui niseme au nisiseme. Wala ambao mlikuwa mna sita sita kuniletea zawadi zangu, manager wa Africa TV Swahili yuko nchini Kenya leo hii. Sijaruhusiwa kusema lakini ngoja tu niseme. Sasa zile zawadi mlikuwa mnasema zile mzee na zawadi yangu lakini niko Kenya itakufikiaje? Manager yangu yupo nchini Kenya sasa. Kwa hiyo tutafutane tu hizo zawadi mumpe, lakini hata bila zawadi wewe tu mtazamaji wetu wa Africa TV Swahili kukutana na meneja wetu na ukaweza kumpa mashauri mbalimbali, ikiwa yeye ni mtu kutokea nchini Kenya ambako meneja wa Africa TV Swahili Mheshimiwa Abubakar Ali yuko hivi sasa, itakuwa ni faraja kubwa sana wewe ukaweza kumtafuta na ukaweza kumpa ushauri hata yani kuongea mengi. Tuna imani sisi tuko nchini Sudan walillahi alhamdu, lakini nyinyi ambao mko nchi ambazo zinaongea Kiswahili bila shaka mnatuelewa zaidi tunachokifanya sisi kuliko hata sisi ambao tupo huku. Sisi wakati mwingine huenda ili jambo tunalichukulia uzito wa asilimia 95 na asilimia 5 tunaziweka pembeni, lakini nyinyi huenda mnatuchukulia vingine kabisa. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika line, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika line, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na ukhti nani na unapiga simu kutoka wapi?
Salama kutoka Mombasa, Kenya.
Ukhti Salama.
Naam, ongeza sauti kidogo.
Ukhti Salama.
Naam, ongeza sauti kidogo.
Sauti yangu iko juu kabisa ni.
Bismillah.
Ukhti Salama, lakini ulinitenga. Sasa leo nakupa maswali magumu kwa adhabu ya kunitenga. Swali lako la kwanza.
Nilikuwa nasafiri kidogo.
Oh, mashallah umejitetea mapema. Haya, swali jepesi sasa.
Ni ipi hukumu ya mume kumwacha mke wake kipindi akiwa kwenye hedhi?
Bismillah. Hukumu ya kumwacha, hukumu ya mume kumwacha mke wake.
Ni ipi hukumu akiwa katika hedhi?
Yaani ina tofauti na zile nyingine.
Ukti Salama,
Naam.
ukiniuliza mimi nikijijibu maana yake umekosea.
Yaani mimi najua hukumu ni moja tu. Sasa wewe unaniambia akiwa kwenye hedhi ndo nashangaa.
Sasa Ukhti Salama,
Naam.
mimi ndo naitaka hukumu hiyo moja unaijua wewe, ili tujue umepatia umekosea.
Yaani
Yani naam.
wallahi hata nirudi baadaye sijui hiyo.
Ni ipi hukumu ya mume kumwacha mke wake kipindi akiwa kwenye hedhi? Ya Allah.
Wallahi sijui.
Ukhti Salama.
Mimi najua tu haifai kujamiana naye.
Oh, mashallah, haifai.
Kujamiana naye.
Ukhti Salama,
Naam.
nakupa nafasi ya upendeleo. Sawa. Kiungo cha mnyama kilichokatwa akiwa hai, je, kinajuzu kiungo hicho kuliwa?
Ni haramu akijapigiwa bismillah. Allahu Akbar.
Ukhti Salama,
Bismillah.
hebu niambie, kinajuzu kiungo hicho kuliwa ama hakijuzu kuliwa? Basi
Akijuzu kuliwa ni haramu.
hakijuzu. Okay, swali lako la kwanza limeenda vizuri. Swali lako la pili,
Bismillah.
sura ya kwanza kushuka yote kamili ni sura gani?
Sura iliyoshuka kamili. Unajua natatizika, inaweza kuwa ni alhamdulillah ama ikra vile.
Kwa kuwa ni fupi, au sio Ukhti Salama? Kwa kuwa ni fupi.
Yaani natatizika, sijui ni alhamdulillah ni ikra.
Ukhti Salama,
Naam.
shukran sana, nimeweza kukupa nafasi ya kwanza upendeleo. Kata simu, ukirejea utakutana na swali jingine moja, sawa?
Basi wacha nikwambie ni ikra.
Niambie. Ni
Ikra.
nini?
Ikra bismi rabbika.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Umekosea. Ni Ukhti Salama huyo kutoka nchini Kenya ambaye tumefungwa nayo ukurasa huu kwa mara nyingine tena. Tunaomba atoke katika laini, baadaye panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kurejea. Nadhani yeye mwenyewe ametoka katika laini. Hakika mtazamaji wa Africa TV Swahili, lengo na madhumuni la kipindi cha mashindano ya mwezi si zawadi tu ambayo wewe unaondoka nayo. Mimi na imani simu aina ya Tab 3 ambayo inatolewa katika mashindano haya, yani kuna mwingine ana uwezo wa kununua simu kama hizo hata tatu na akaziweka nyumbani za kuchezea tu basi. Mimi siku zote nakukumbusha kwamba lengo na madhumuni ya kipindi hiki si zawadi tu. Yaani lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni wewe na mimi, ni namna gani tutaweza kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nyanja tofauti tofauti. Tambua Ustaz Faridi kutoka nchini Uganda kaweza kutujibu maswali yake yote mawili. Kupitia hayo maswali yake yote mawili, wewe unanitizama hivi sasa ambaye hujapiga simu, umejifunza kitu gani? Ukhti Salama kutoka nchini Kenya kaweza kujitahidi sana hapa na kaweza kutujuza swali lake ambalo amelipatia kwamba kiungo cha mnyama anachokatwa akiwa hai yule mnyama hakijuzu kuliwa. Usije ukakifanya kitoweo, shauri yako. Katika line, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani nasikia ndi ndi ndi. Hata mtazamaji wangu Africa TV Swahili, ukiwa unampigia mtu simu, wale watu wa mitandao wakikufanyia hivyo, unajua kwamba mpaka hivi sasa kuna ishara gani. Dakika ya 24 tangu itimie saa 4 kamili, ambapo kutoka hivi sasa bado nitakuwa nimesalia na dakika 30, ishara ya kwamba muda unazidi kuyoma, na mpaka hivi sasa nina mshindi mmoja tu. Natamani kulia.
Jamani. Tatizo nini? Au leo mmelala mapema? Mimi kila siku ya Jumatano alal aqalli sana nalalaga kwenye saa 7 hivi. Sasa wewe mtazamaji wangu Africa TV Swahili utakuwaje ulale mapema bwana? Haitakikani hivyo. Oh, unajua kabisa leo hii kuna mashindano ya mwezi. Sasa unakuwa unajiweka jahizi kabisa kumsubiria Ibrahim Musa mzee wa utumishi ili uweze kupambana naye katika mtanangio wa kuweza kumsaka mshindi ambaye panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu ataondoka na zawadi ya laptop. Mimi ni Ibrahim Musa yule ndio kipenda niite mzee wa utumishi. Nasubiria simu yako katika line. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Anaongea na nani na anapiga simu kutoka wapi?
Zulfa kutoka Tanzania.
Zulfa kutoka Tanzania. Swali lako la kwanza. Ni ipi hukumu ya mume kumwacha mke wake kipindi akiwa kwenye hedhi?
Haifai.
Haifai.
Haijuzu yani.
Haijuzu yani. Una uhakika?
Na uhakika.
Swali lako la pili.
Naam.
Ili nimemuuliza ukhti Salama, kwa huenda jibu lako umelitafuta. Swali lako la pili ni hili hapa. Ni miezi mingapi katika mwaka wa miladia ina siku 30? Ya Rabbi.
Ni miezi mingapi?
Katika mwaka wa miladia, yani ambao tuko hivi sasa 2018, ni miezi mingapi ina siku 30? Basi. Hey! Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi ni kipindi cha mashindano ya mwezi, ukipenda niite mzee wa utumishi. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kabisa utumishi unakufikia hapa ulipo. Ukhti Salama, bado uko kwenye line? No. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, niite Ibrahim Musa, yule ndio ukipenda niite mzee wa utumishi. Bwana hivi siku moja inshallah panapojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelekea miaka 3 ya utangazaji wangu nitakwambia mambo mengi sana inshallah, na nitakwambia kwa nini niliamua kuchagua jina la utumishi ikiwa ni nickname ambayo naitumia katika majali kama hii ya kutangaza kwenye sehemu mbalimbali ambazo naalikwa nikiwa kama MC. Kwa nini niliamua kuchagua jina la utumishi? Lakini ngoja tu nikwambie, mzee wa khidma, al-khidma kwa Kiarabu maana yake ni utumishi yani. Sasa mimi nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anizidi kunipa subra, nazidi kuniweka niitumikie dini yake. Katika laini, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naongea na Ustaz nani na anapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Suleiman na Omar kutoka Tanzania.
Suleiman Omar kutoka nchini Tanzania. Ni miezi mingapi katika mwaka wa miladia ina siku 30?
Katika miezi mingapi?
Ni miezi mingapi katika mwaka wa miladia ina siku 30? Miezi hiyo tu.
Miezi mitano.
Miezi 5.
Ndio.
Nitalia mimi. Hebu bahatisha tena ama sipotea tena.
Eh? Miladia, lakini nategemea mwaka na mwaka shangu, na mingine inakuwa mitano, mingine minne, mingine sita.
Huyu aliyetu, yani jopo la maswali haya, yani hata ikiwa ni mwakani 2019, miezi hii bado itabakia siku 30 tu ambazo wafanyakazi wanafurahiaga izishe mapema.
Nategemea na kalenda inavyokuwa. Eh. Vile nasema?
Yani jopo la waandazi wa maswali haya wana uhakika miezi hiyo inakuaga na siku 30 tu.
Eh, ndio.
Ni miezi.
Hebu rudia tena swali lako sijalifahamu.
Naam?
Minne.
Hongera sana ndugu yangu. Swali lako la pili.
Ndio.
Ni kitu gani kinachoganda kutokana na moto?
Kinaganda kutokana na moto? Kinaganda kutokana na moto.
Suleiman ndugu yangu.
Sukari labda. Sukari.
Nini?
Sukari, sukari.
Sukari.
Ndio.
Sukari inaungua inaganda.
Inaungua afu inaganda au?
Ustaz Suleiman,
Naam.
naomba tuende kwenye swali lingine, sawa?
Sawa sawa.
Ni ipi eda ya mwanamke ambaye hakuingiliwa na mumewe?
Ipi ada?
Ni ipi eda ya mwanamke ambaye hakuguswa na mumewe?
Ndio.
Naomba jibu sasa.
Hapo inakuwa hamna eda. Kwa maana kwamba hajaguswa.
Hamna eda. Una uhakika?
Na uhakika kwa sababu eda maana yake ni kwamba kusubiria kwamba je, yule mwanamke anakuwa anatarajiwa na kitu gani?
Yaani ameolewa alafu hakuna eda. Ustaz Suleiman bwana, una uhakika fatwa hizo?
Naam, naam.
Eh?
Hakai eda, hakai eda.
Hekima ya eda ni nini mpaka asiwe na eda yeye?
Kwa sababu kwa maana kwamba ile kunini kukaa eda kusubiria kwa kwamba yaguswa, kwa hiyo hajagusa na maana kwamba itakuwa haina haja eda.
Shukrani sana ndugu yangu Suleiman kutoka nchini Tanzania kwa kuweza kujishindia maswali yako yote mawili.
Asante sana, shukrani.
Afwan. Swali ambalo ameweza kwenda kombo ni yai ndio ambalo linaganda kutokana na moto. Hebu fanya utafiti ukiamua uligandishe. Lakini ni maji ya moto, lakini sio ya baridi. Sio kaamua kugandisha kutokana na maji ya baridi alafu kitu ukaona kigande. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wane kipindi cha shindani wa mwezi, niko hapa kwa ajili ya kuwasaka wale ambapo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jumatano ijayo tutajua ni nani ambaye aondoke na zawadi ya laptop insha Allah. Mimi ni Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee wa utumishi. Kumbuka niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kufanyia utumishi wa aina yoyote ule ambao unaotaka, ila tu kwa sharti ule ambao utamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utanifanya mimi niweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni sababu ya kuingia peponi, na utakufanya wewe pia uweze kupata thawabu na iwe ni sababu ya kuingia peponi kutokana na utumishi wangu. Katika laini, salamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Mashallah, naongea na nani? Hello?
Hello.
Safa.
Safa kutoka Tanzania. Naam.
Swali namba 10 linasema ni kitu gani kinapatikana kwa kila kitu?
Ehe. Ni kitu gani ambacho kinapatikana kwa kila siku, au sio?
Ndo swali hilo. Kwa kila kitu.
Kwa kila siku.
Naam?
Kwa kila kitu ama kwa kila siku?
Kwa kila kitu. Ni kitu gani ambacho kinapatikana kwa kila kitu?
Kinapatikana kwa kila kitu. Maji.
Nini?
Ni maji.
Maji, mali au maji?
Maji.
Ha?
Maji.
Maji.
Eh.
Hapana, umekosa. Ngoja nikupe nafasi ya upendeleo
Mhm.
ili tuone kama utaweza. Wakati gani wakati mtazamaji wa Africa TV Swahili, uzuri jopo la waandazi wa maswali haya wako hapa, mimi mwenyewe nikishiriki ndani yake. Kwa bila shaka tutaweza kuiangalia kama ni mistake kutoka kwetu sisi ama ni mistake kutoka kwa mzee wa utumishi ambaye anasoma maswali ya leo. Huenda hajapata gahawa bwana, hafu kwa haijachangamka vizuri. Kipindi wana kipindi cha ushindani wa mwezi, niite Ibrahim Musa yule ndio kipenda niite mzee wa utumishi. Nitakuomba Ukhti Zulfa kutokea nchini Tanzania, simu yako iliweza kukatwa kutokea na mtanange ambao ama sintofahamu ambao ilitokea wakati huo uko hewani. Kwa hiyo nikuombe urejee na uweze kumalizia swali lako moja na Ukhti Safari kadhalika. Katika laini, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Damu ya hedhi. Unaongea nani? Anapiga Abdullah. Damu ya hedhi imekatika, hakuna. Ustaz Abdullah,
Naam.
swali lako la kwanza,
Naam.
nitajie madhambi makubwa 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 tu ambayo unayajua wewe, matatu.
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua na kuzini.
Kuua na kuzini. Ya Allah, tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kuua, kumshirikisha na kuzini, au sio?
Naam.
Swali lako la pili,
Naam.
kwa nini wafunga kila siku ya Jumatatu na Alhamisi?
Kwa sababu ni sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu
Ni sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kufunga Jumatatu na Alhamisi
Naam.
sababu yake nini? Ndio swali linalenga hivyo. Ni sunna ndio, lakini
Sababu Kwa sababu Mtume alikuwa akipenda sana kufunga siku hizi.
Alikuwa akipenda tu, sababu nini sasa?
Kwa hiyo ni siku aliozaliwa yeye. Na Alhamisi ni siku nzuri ya kujitayarisha siku ya Ijumaa, ni matendo yake mazuri, anatakiwa kufunge, kusoma Suratul Kahfi.
Akhi Abdallah.
Naam.
Swali lako la tatu.
Naam.
Mbwa akilamba chombo cha mmoja wetu hapo homo hapo, inatakiwa tuoshe vipi?
Kiosho kwa maji mara saba na kiosho na maji na mara saba kwa sabuni na mara moja kwa mchanga.
Umenipeleka shule nikarudi, ukanirudisha Kariakoo nikaenda. Hongera sana ndugu yangu Abdallah kwa kuweza kujishindia maswali yako yote mawili. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wane kipindi cha mashindano ya mwezi, niite Ibrahim Musa yule ndio kipenda niite mzee utumishi. Ndugu yangu Abdallah, bila kutambua kabisa nimeweza kumuuliza maswali matatu na yote kayajibu. Hongera sana Abdallah. Naomba tuende mapumziko mafupi. Katika mapumziko haya, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutawashuhudia washindi wa wiki tatu zilizopita, ambapo takriban jumla idadi yao ni washindi 14. Washuhudie, kisha baada ya muda nitarejea insha Allah. Hiki kina udhamini mkubwa kabisa wa Alwadud, ikisimamiwa vyema kabisa na mwenyekiti wake Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutokea nchini Oman, ndio ambao wanahakikisha kwamba zawadi hizo zinatufikia na zinaweza kuwafikia kwa watazamaji wa Africa TV Swahili kwa muda mwafaka, na hususan kwa yule ambaye anakuwa ameshinda. Lakini hapa tunamtafuta mshindi wa mwezi wa 12, na nikwambia kwamba panapo majaaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoka na zawadi ya laptop. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi ni kipindi cha mashindano ya mwezi. Mimi ni Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee utumishi. Kama ambavyo umeweza kushuhudia katika hicho ambacho umekiona dakika mbili zilizopita, ni washindi wa wiki tatu zilizopita, ambapo wako jumla ya watu 14 kutokea nchi mbalimbali, Burundi, Kenya, Tanzania na Uganda, ambao panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameingia katika mtanange wa kuweza kuhakikisha kwamba mmoja katika hao ndio ambaye ataibuka na zawadi aina ya laptop panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka Jumatano ijayo ndio itakuwa Jumatano ya mwisho, na Jumatano hiyo hiyo tutaweza kujua zawadi hiyo inakwenda wapi insha Allah. Nakumbuka mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi hiki kina udhamini mkubwa kabisa wa Alwadud, ikisimamiwa vyema kabisa na mwenyekiti wake Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutoka nchini Omani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie nguvu katika kuendesha harakati mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyie wepesi katika mambo yao, na tunatarajia mwakani panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadhamini yao waweze kutufikiria na kuongeza zawadi ili kipindi kiweze kuchangamka, kwani kama ambapo unaweza kuona katika runinga yako hapo kuna kitu kinakwambia hivi karibuni, basi endelea kuhesabu namba tu mpaka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, utajua hivi karibuni nini insha Allah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hivi sasa kupitia nambari ambayo nitakutajia hivi sasa ndio nambari ambayo unatakiwa uiandike na kisha uweze kupiga simu na uweze kukutana na maswali mawili. Nambari ambayo inaanza na alama kujumlisha 2491 83 52 37 93. Anza na alama kujumlisha 2491 83 52 37 93. Anza na alama kujumlisha 24 91 83 52 52 37 93. Hiyo ndio nambari ambayo unatakiwa uandike katika simu yako na uweze kupiga na kisha baadaye kukutana na maswali mawili, na wale ambao mmebakisha swali moja moja ni vyema mkarejea ili tuweze kwa ajili ya kupata 100% zenu za kuweza kuhakikisha kwamba wiki hii mmeingia katika kuania zawadi hiyo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka katika line, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello?
Halo.
Naongea na ukhti nani unapiga?
Salamu alaikum.
Naongea nani unapiga simu kutoka wapi?
Zulfa, Tanzania.
Ukhti Zulfa, ulibakisha swali moja au sio?
Eh,
Swali lako la pili ni ile hapa, sawa?
eh.
Ni ipi hukumu ya kustiri uchi katika swala?
Ni ipi hukumu?
Ya kustiri uchi katika swala.
Sijaelewa swali.
Ukhti Zulfa,
Naam.
hapa tukisema hukumu ina maana yake ni wajib ama sio wajib. Ngoja nikuwekee wazi kidogo, sawa?
Ah, eh,
Je, kustiri uchi katika swala ni sharti la kusihi swala ama ni sunna?
eh. Ni sharti, ni sharti,
Naam?
ni sharti miongoni mwa sharti ya swala.
Ukhti Zulfa,
Naam, ni sharti la swala.
swali lako la pili. Swali lako la pili.
Asishajibu la kwanza.
Ushajibu?
Eh.
Hongera sana kwa kuweza kujishindia maswali yako yote mawili.
Shukran.
Afwan. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wani kipindi cha Shindano ya Mwezi. Mimi ni Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee utumishi, kutokea katika studio za Africa TV Swahili zikirusha matangazo yake kutoka nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum. Mimi ni kuombe tu mtazamaji wa Africa TV Swahili ushirikiano wako kwa hizi dakika ambazo zimebakia ili tuweze kujua ni nani na nani ambao wataingia katika mtanange wa kuwania zawadi hii maalum kabisa, na kusubiria wewe ambaye unanitizama hivi sasa katika laini. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, naambiwa ameweza kuondoka huyu katika laini, lakini wewe ambaye unanitizama hivi sasa kadhalika una uwasa wa kuweza kupiga simu kupitia nambari ambayo nilitaja hapo awali ikianza na alama kujumlisha 24 91 83 52 37 91, ukapiga moja kwa moja na niweze kuuliza maswali mawili ili niweze kujihakikishia kwamba wewe umeingia katika mtanange wa kuwania zawadi maalum kabisa ambayo ni funga mwaka ya mwaka 2018, na zawadi hiyo itakuwa ni laptop anapojaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi sasa ninapoongea, Alwadud ambao ni wadhamini wakubwa wa kipindi hiki cha mashindano ya mwezi tayari washaileta zawadi hiyo katika studio hizi za Africa TV Swahili ama katika makao makuu ya Africa TV Swahili nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum. Na mimi mzee wa khidma, kama mnavyonijua, khidma yangu naifanya hadi kwenye laptop hiyo, nimeitizama na nikaikagua, na jopo zima la Africa TV Swahili imeitizama ikaikagua na kuiangalia kwenye box lake ikasema inamfaa mtazamaji wetu wa Africa TV Swahili ambaye ataweza kujishindia ili naye aweze kunufaika na kuweka historia nyumbani kwake kwamba laptop hii ilishinda kutoka katika kipindi cha mashindano ya mwezi ambacho kinarushwa na Africa TV Swahili kila siku ya Jumatano usiku kuanzia saa 4 kamili mpaka na dakika 50.
Niite Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee utumishi. Nasubiria simu yako tu ili niweze kuhakikisha wiki ya leo nimepata washindi wangapi katika laini. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani? Anapiga simu kutoka wapi?
Jina Mahir kutoka Tanzania.
Mahir kutoka Tanzania. Nifasi ni nini?
Naam, sauti ndogo huko.
Nifasi ni nini?
Nini?
Watu wa ufundi huko kwenye mitambo anasema sauti ndogo.
Naam.
Nifasi ni nini?
Nifasi ni damu.
Damu gani? Haya bwana, ndugu yangu Mahir kutoka nchini Tanzania ameweza kuondoka katika line. Bila shaka salio limeweza kumuishia na nitamwomba arejee ili aweze kukamilisha swali lake la pili, huku akiniwekea swali la kwanza ile ambalo amelijibu vizuri kabisa. Nifasi ni nini? Ni damu. Je, ni damu gani hiyo? Bila shaka ataweza kutukamilishia hapo ili tuweze kujua, maana hata damu pia ni damu. Yaani nikijichoma hapo peni, damu ikitoka inakuwa ni damu, lakini ni nifasi. Ni nini nifasi? Utaweza kutujuza ni damu gani? Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi cha mashindano ya mwezi, unanitizama hivi sasa, dakika zinazidi kuyoyoma. Mpaka hivi sasa sijui na washindi wangapi, sijui watatu, sijui wanne, sijui mmoja. Eti ndugu watazamaji wa Africa TV Swahili, nyenye ni mashahidi, mmeweza kushuhudia na washindi wangapi hapa? Sichangamkeni basi. Mimi si nilikwambiaga bwana siku ile bwana kwamba meneja wangu bwana hapati morali vizuri, yani ya kuweza kufikiria zawadi kuongezeka, kwa sababu najua yani ndo hivyo, yani ilitakiwa simu zirindime, kwa maana ya kurindima yani ili ajue kweli hapa mwakani 2019 zawadi inatakiwa iongezeke kulingana na wingi wa simu yani. Lakini kupitia nambari ambayo nitakutajia hivi sasa, anza na alama ya kujumlisha 2491 katika laini. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukhti Salama,
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
umeweza kurejea?
Upesi sina credit ya kutosha.
Ni hisia gani amenyimwa nzi?
Naam.
Ni hisia gani amenyimwa nzi?
Harufu anayo. Kwa hivyo itakuwa hisia gani?
Harufu anayo. Je, amenyimwa hisia gani?
Ya kushika labda.
Kushika. Kushika ni kitendo, salio linaisha. Amenyimwa hisia gani? Kwa mara ya mwisho.
Maskini.
Ukhti Salama,
Ya ngozi, ya ngozi, ya ngozi.
ya ngozi, ana ngozi. Ni sahaba gani, swali la upendeleo, ni sahaba gani alikuwa mjuzi wa mambo ya halali na haramu?
Wallahi sijui.
Wallahi hujui. Na mimi nataka ujue. Baki hapo hapo. Ukhti Salama,
Naam.
nafasi ya upendeleo kwako, sawa?
Naam, bismillah.
Ni wakati gani inaisha swala ya magharibi? Yani wakati wa salatul magharibi unaisha wakati gani?
Jua likishapinduka.
Jua likishapinduka. Magharibi ikiingia na jua ndo tayari lishapinduka yani. Wakati wa salatul magharibi unaisha wakati gani?
Mimi naweza kuambia kama saa 1.
Saa 1. Kwetu saa 1 huku Sudani kama mwezi wa Ramadhani ndo kwanza jua liko pale. Mimi nitajie tu wakati wa salatul.
Ona mawingu mekundu yakishaondoka.
Naam?
Mawingu mekundu yakishaondoka.
Ukhti Salama.
Mawingu mekundu yakishaondoka, naam.
Ngoja tuende kwa swali la mwisho kabisa, sawa?
Bismillah, credit yaisha.
Yaani ukishindwa hili jipange.
Bismillah, bismillah, credit ishaniambia lati.
Hili hapa, sawa?
Bismillah.
Nitajie mtu aliyefilisika katika umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Alifilisika ni yule anayefanya mambo mema alafu akajisifu.
Akajisifu.
Yani mimi usione ile nguo mimi ndo nilimpa, usione kile chakula anachokula mimi ndo nilimpa. Kama mfano wa ria vile. Ama wataka yule ambaye atakuwa amfanya mema lakini amedhulumu watu.
Ukhti Salama,
Bismillah.
Maskini leo sina bahati.
Ukhti Salama,
Naam.
bahati unayo. Hebu liweke vizuri jibu lako la pili. Ni mtu gani amefilisika katika?
Mimi nakwambia, yani mtu ambaye anatenda mema.
Naam.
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 Alafu huku anaswali lakini anadhulumu majirani, pengine anajigamba na yani watu hawasalimiki na yeye.
Ukhti Salama,
Bismillah.
aliyefanya nini?
Na credit ishaisha, niambie.
Nitajie aliyefilisika katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu aliyefanya mambo gani?
Mtu anaifanya wema na huku watu majirani hawajasalimika na yeye.
Ukhti Salama,
Naam.
hongera sana kwa kuweza kujishindia maswali yako yote mawili.
Shukran.
Afwan. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, haitoshi tu kuendesha kipindi cha mashindano ya mwezi, bali inabidi anaendesha kipindi cha mashindano ya mwezi awe na tafakuri mbalimbali ya kwamba alivyojibu huyu kapatia moja kwa moja, hata kama hajalitaja jibu lake kamili. Utakumbuka kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika laini, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lako la kwanza, ukhti nani?
Safa kutoka Tanzania. Safa.
Safa. Swali lako la kwanza au la pili?
Naam. Naam, ndio.
Swali lako la kwanza ni ile hapa, sawa?
Hello. Naam.
Mwanamke atakayemtii mume wake akaswali swala tano akafunga funga yake,
Aha.
upi ujira wake?
Ujira wake ni kuingia peponi kwa mlango wote anaotaka.
Masha Allah. Swali lako la pili,
Ndio.
nitajie sahaba aliyeitikisha arshi ya Allah wakati wa kifo chake.
Naam. Sahaba aliitikisa ardhi ya Allah wakati wa kifo chake. Abdurrahman.
Abdurrahman,
Abdurrahman.
umekosea. Mwingine?
Abdurrahman na Saad bin Abi Waqqas.
Ukhti Safa, vizuizi
Naam. Na Muadh bin Jabal.
nani wasema?
Muadh bin Jabal.
Umekosea Ukhti Safa.
Naam, naam.
Naomba nikupe nafasi ya upendeleo kwa swali hili hapa, sawa?
Sawa, sawa.
Vizuizi vitakavyonifanya mimi nisiweze kukurithi wewe kama ndugu yangu,
Ndio.
nitajie vizuizi hivyo.
Ni kwa sababu ya kuua. Kwa sababu ya kuua.
Kuua, kingine?
Vizuizi. Uuaji. Vita.
Nini?
Kukimbia vita.
Kukimbia vita?
Ndio.
Hapana, hapana, naomba huko tupunguze sauti, naomba huko tupunguze sauti.
Swali vipi? Swali lipi?
Naomba unasema vitu gani?
Sababu kidogo naomba swali. Sababu ya kufanya mimi nisirithi au sio vizuizi?
Bali naomba huko tupunguze sauti. Ni vitu gani vitanizuia mimi nisimrithi baba yangu baada ya kuwa amefariki?
Baba yangu au sio? Ya kwanza ni uuaji,
Ya kwanza ni kuua, ya pili,
kutofautiana mila, dini, yani tofauti.
ya tatu.
Ya tatu, subhanallah. Ya tatu kidogo sikumbuki vizuri.
Ya tatu aliyeritadi. Hongera sana Ukhti Safa kwa kuweza kujishindia maswali yako tu mawili.
Shukran sana.
Afwan. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wane kipindi cha mashindano ya mwezi. Hakika dakika zimeweza kuyoyoma sana, na huenda simu hii itakayoingia sasa hivi ndio ikawa simu ya mwisho, na kisha tukaweza kufunga, na tukutane Jumatano ijayo ambapo tutajua nani mshindi zaidi. Nikuombe huyo ambaye utapiga simu hivi sasa, dakika ikiwa imebakia dakika moja tu, huenda ndio ukahitimisha, na wewe insha Allah ndio ambao utaibuka na zawadi hii aina ya laptop. Kumbuka wiki ijayo Jumatano ndio itakuwa Jumatano ya mwisho ya mwaka huu 2018, na ndio itakuwa Jumatano ya mwisho ya mwezi huu wa 12. Jumatano ijayo itakuwa ni Jumatano ya mwezi wa kwanza tarehe 2. Kwa hiyo Jumatano ijayo insha Allah ndio tutajua nani mshindi. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, Kwa dhurufu zozote ambazo zimeweza kujitokeza katika kipindi hiki zilikuwa nje ya uwezo wetu, ikiwa katika maswali, ikiwa katika mambo ya mitambo, sauti na nini, tunaomba radhi, na ikijayo tutajipanga zaidi. Niite Ibrahim Musa Yulad. Fuatilia Africa TV Swahili Facebook na Twitter na Instagram. Hata mimi mwenyewe pia niko Facebook na Twitter na Instagram. Nishukuru timu mzima ya Africa TV Swahili ambayo imefanikisha kipindi hiki kufikia hapo, na hata wewe uliyetenga muda wako na kunifuatilia. Allah tabaraka wa taala akujazeni kila khairi nyonyote. Tukutane Jumatano ijayo tujue ni nani ambaye ataondoka na zawadi ya laptop. Niite Ibrahim Musa mzee utumishi. Tukutane Jumatano ijayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.